Unafaa uelewe kwamba hata kwa maandiko Musa aliambiwa chagua mtu aliyestahili. Kuna watu wamebarikiwa na vipawa. Hiyo kijana kwa kupiga keyboard kwa kweli, kwa upande wa sifa ako sawa, na ni kipawa na ni kitu kiko katika damu yake, na hata ukijaribu kushindana na yeye utakuwa unaiga tu, na vitu vya kuiga vyote huwa ni fake. Amen. Lakini kwa ukweli hata mimi huwa niko katika ushirika wa mapastors, huwa ninaimba sifa kule, lakini sijaipigiwa keyboard nikapenda kama hivi. Wajua kule wanachanganya na drum set, so huwezi elewa, si ndio? Lakini sasa hapa hakuna drum set, unasikia tu hiyo ni keyboard peke yake. Kule kuna guitar, kuna drum set na kuna mambo mengi. Nishawahi kuimba kwa kanisa kubwa lina kila kitu wa vyombo, hata keyboard ni karibu tatu, hata huwezi jua kama anayekupigia vizuri ni yupi. Unasikia tu pengele pengele na pwa. Sasa wewe unaenda tu. Lakini hapa ni moja, tunasikia mkono mmoja. Ombi langu ni kwamba mimi ndio nimemsimamisha hapa, naomba tumubariki huyu kijana. Kama unabarikiwa na yeye, tumubariki huyu kijana chochote tu, hata kama ni 50, 10, kama kweli unampenda na unafurahi ukicheza, hata wewe si vizuri. Mimi huwa sipendi watoto wangu wafinyiliwe kidogo, naye akakunywa maziwa, aone wale watu wanawachezesha. Amen. Na najua kabisa ukimbariki huyu kijana unamuombea vizuri, hauna wivu na yeye. Wacha tuangalie. Ehe. Mimi nasubiri tu. Asante sana Alex. Tuna kwanza mpigeni makofi Alex, alikuwa amepotea wapi? Amen. Alex, how are you? Amen. Alafu Alex niliota unaniambia baba njoo niombee gari yako. Wewe. Hebu angalieni huko nje, inaweza kuwa nimekuja nayo kweli. Kama iko njiani. Amen. Mungu anakupatia gari. Hiyo nimeona na sijawahi danganya. Amen. Asanteni kwa wale wanabariki huyu kijana. Asanteni sana. Nyi wengine hata kama umetupigia keyboard msione wivu. Barikini tu kijana. Ehe, vizuri. Yeye bado ni student. Kidogo ataenda kununua kitabu, kalamu. Si ndio? Angalia wewe una njoo Emily. Emily anaona wivu na yeye ndo alimfundisha huyo kijana. Amen. Sasa unaona wivu na wewe mwenyewe unacheza. Unajua ni mtu na ndugu yake. Sasa huyu ndio alikuwa wa kwanza kujua kucheza keyboard. Akamfundisha huyu. Huyu naye akawa moto kuliko aliye. Hebu ongea ka kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, ikiwa nawapenda sana wana Jerusalem Fire. Nashukuru Mungu kwa hii huduma. Nikianza nilianza tu mchezo mchezo tu, lakini nikafikia mahali nilipoenda nyumbani wote wakanifuata. Mimi kuko na huyu, kuko na yule mwingine alikuwa amekaa pale, na kuko na mdogo wangu. Sasa mimi nilianza kuwafundisha tu, huwa ziko na level 1. Ndio nilianza kumfundisha na akashika hapo akiendelea. Kwa hivyo mimi hiyo ni neema tu kutoka kwa Mungu. Mbarikiwe.
Hebu salimia kanisa.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Keyboard. Sio wangu naitwa Keyboard. Keyboard. Amen.
Nita keyboard.
Oh, wao wanakuita keyboard.
Praise God. Kwa majina naitwa Willy, nimeokoka, Yesu ni Bwana. This is my sister. I thank God for that. Amen.
Ubarikiwe sana. Ha? Ha?
Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka kitu. Katika huu mwaka around mwezi wa pili kuna kitu kilifanyika kwa huyo ndugu yangu. Na unapotumikia Mungu hata kama ni kitu kidogo usiwe jidharau. Huyu ndugu yangu alikuwa ICU last kama mwezi wa tatu wa nne. Na nikitoka hapa kwenda Kwale kumwangalia kwa sababu alikuwa shuleni akaanguka. Alivamiwa tu na ugonjwa wa kuanguka na kupoteza fahamu. Nilipofika pale mimi kabla sijafika nipigia baba simu. Nikamwambia ndugu yangu ni mgonjwa. Na mimi mamangu ananiambia wewe unakaa uje uangalie ndugu yako akiwa maiti kweli? Njoo uangalie ndugu yako. Mimi nilipofika pale nilimpata tu akiwa kwa kitanda, na alipoamshwa akaniita dada, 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 na hapo ndio ilikuwa dada ni ya mwisho. Lakini mimi nilimwambia Mungu, kumbuka chenye ambacho ninafanya kwanza mimi, alafu kumbuke chenye anakufanyia. Kwa hivyo ukifanya kazi ya Mungu usinungunike, na usifanye kitu ukilinganisha na mwenzako. Fanya kitu ambacho unatoa kulingana na moyo wako wote kabisa. Siku hipo Mungu atakukumbuka. Ubarikiwe.
Asante. Ngoja wakuhesabie wale, alafu wakupatie bahasha yako. Niliwaambia nilienda kanisani moja, mimi sikudanganya, nilisema sikubarikiwa. Sikudanganya, aliniuliza. Na nikanyamaza, akaniuliza tena. Akanikanyamaza, akaniuliza tena. Nikabidi niseme ni kweli, lakini sijabarikiwa vile wanajua. Nasikia baadaye nilipotoka niliambiwa niko na mapepo. Kwa sababu nimeongea ukweli. Maana sifa ni zile za mimi nichezee Mungu hivyo. Si afadhali basi ingekuwa kama hiyo. Na hii kwetu hata iko polepole sana, hata tunatatizika. Hiyo inapigwa hiyo, hakuna mtu anaweza cheza kupigia hiyo. Sisi tumezoea kama ni kwenda twendete. Kama ni huko ni mbele kwa mbele. Kama ni halo mbinguni lakini nzuri. Inua mikono, semeni Bwana. Saa ngapi? Kama ni inua mikono, semeni Bwana, basi uinue kweli. Inua mikono, mwenyewe inua mikono, semeni Bwana. Amen. Nipatane na jamaa zangu hapa. So Mungu awabariki kwa huduma ambayo imekuwa tamu. Najua niliposema kwamba Jumapili mimi ndio nitahudumu hawakujua, hawakuelewa, sasa hivi wameelewa. Hawakuelewa, si ndio? Hawakuelewa. Sasa hivi wameelewa. Wewe Monica, hawakuelewa, sasa hivi wameelewa. Amen. Sasa umeelewa? Hata kama siko wako. Si ndio? Na neno linatoka exactly na ujumbe wa Mungu vizuri. Hakuna kona kona, hata wewe umehubiriwa umeelewa. Kati ya oteo. Sasa wewe utabebaje oteo kwa kichwa? Alafu ukiambiwa hiyo ndoto unakasirika na ni oteo. So wewe hujui watu wanaotembea na oteo. Wewe hujui watu wanaobeba maoteo kwa kichwa. Ni kwamba kitu cha watoto ulichokibeba kwa oteo hakijafunikwa. Alisimama kwa madhabahu live hivi kwa madhabahu, imagine, na nimekaa kama hapo, na wakina Monica wako hapo, wakina Jeta wako hapo, kanisa lilikuwa limejaa, na sote tulikuwa ni mapasta hapo wadogo, si ndio? Sasa kumbe alikuwa ananipiga vita, hata wewe nadhani ulikuwa. Amen. Akasimama hapo mbele. Amen. Oh, amepata, amefikisha kaelfu.
Acha nimuongezee. Hiyo ni elfu na pesa ngapi? Ongeza 300 hapo. Chukua hapo kwa draw. Ifike 15. So pigie makofi. Amepata 12 na nyinyi na mimi naongeza hiyo ifike 15. Si ndio? Amen. So akasema niliota mtu mwingine hapa. Na ni mhuduma mwenzangu lakini amekunywa maji yangu. Sisahau mimi. Nikamwambia hiyo ndoto imekuregelea wewe. Lakini tutajua hiyo maji ni nini. Na ni kweli. Kwa sababu alikuwa na mchezo na Mungu. Tena anasema chupa kubwa. Nikajaribu kumwambia nipatie, lakini akasema haya hauyawezi tena. Sasa nikashindwa ni maji gani? Mwambie uomba Mungu sana vizuri. Alikuja kuniita baba. So tumetoka mbali. Bado ni kweli. Kuna wakati kila kitu kinakuja kwa wakati. Niliwaambia mimi maisha yangu ya huduma yalikuwa magumu sana na sio rahisi. Na Mungu anapenda mtu anayepitia lakini amebaki katika uaminifu. Kanisani kuna siku ninakumbuka baada ya kuwa viatu nimepeleka kwa fundi, mwingine alikuwa mama maombi pia hiyo siku. Alikuwa ni rafiki zake sana. Unajua? Tunakuliwa. Watu wanakutana kwa nyumba. Lakini hebu sema kwa moyo wako, Yesu ni nani? Wewe. Lakini huduma ziende bana. Na ndio maana pale mahali Mungu alinipitisha hao watoto wangu hapa, ndio maana naona nakuwa mkali sana kwa mambo ya umbea na usharati na whatever. Huduma zienuke. Sasa ukifungia hiyo huduma, hubiri kama yote hapa utapata wapi? Maana kile kilicho na Maloba si kile kilicho na, lakini watu wanaabudu Mungu nani? Lakini vipawa viko tofauti. Na si kwamba yeye hajui kuhubiri, anahubiri, lakini tafsiri siko tofauti, lakini roho ni Haleluya. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa vile watoto wangu wanainuka. Ndio maana unaona hata kwa zingine leo hazijaenda. Hata nimemwambia Monica vile tumebarikiwa, wacha tu ikae hivi. Si sawa? Mimi kwaya ambayo nitaimba ni moja pekee, naipenda sana. Na hii kwaya naipenda maana ni ujumbe unaofanana na mimi. Inasemaje unajua?
Kama unanipenda.
Sasa hiyo kwa sababu inasema kama mimi ninampenda Mungu, basi amenipatia kondoo niwalishe. Amen. Na katika kulisha kuna wale wengine ni wachungaji wenzangu, si ndio? Tunalisha pamoja. Kwa hivyo kama wewe unajua unapenda huduma ya Mungu, hata hiyo nyimbo inakufaa, lakini tutaimba baadaye, sio sasa. Si ni sawa? Nyinyi wengine wote ambao mkuimba, Jumapili hakuna mtu atakosa kuimba. Amen. Kuanzia teenagers, bandi, ile nyimbo ambayo umejitrain itrain vizuri tena. Sawa? Jumapili inayokuja kwa sababu ya wakati, amen, utaimba. Haleluya. Na mimi vile nasikia hiyo anga, vile tumebarikiwa, hata tusiwe tuna mambo mengi. Si ni sawa? Tusiwe na mambo mengi. Unajua tusikize sauti ya Mungu. Naweza kufunga ibada. Sasa ukisema ibada iendelee.